Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa nzuri zaidi kwa wewe ambaye upo kwenye ufugaji wa kuku. Inawezekana ndio umeanza ufugaji wa kuku, kuweza kufahamu basi jinsi gani utaweza kupata matokeo makubwa zaidi kwa kuweza kutatua changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye ufugaji ambao unafanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo kubwa kabisa ambalo unaweza kulifanya ni kuwa member kwenye hii channel kwa kusubscribe ili kusudi uendelee kupata video zangu ambazo zitakusaidia kuweza kujifunza vizuri zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Na kwenye hii video nikupe mbinu ambazo zitakusaidia kuweza kupata mteja kwa haraka zaidi na kuendelea kumbakiza kuwa mteja wako wa kudumu kwenye biashara ya ufugaji wa kuku ambao unaifanya. Itakusaidia sana. Itakufanya angalia video mpaka mwisho kusudi uweze kusaidia kuweza kujifunza vizuri kabisa namna ambavyo utapata wateja kwa haraka ili uweze kufanya biashara yako vizuri zaidi. Twende pamoja. Moja ya eneo kubwa kabisa ambayo linakuja kuleta changamoto ni kwenye upande wa kupata mteja au kwenye upande wa soko, na hili linatokana na jinsi ambavyo bidhaa inazalishwa kutoka kwa mfugaji, lakini pia competition ambayo ipo sokoni, wafugaji wanakuwa ni wengi kuliko wahitaji wa bidhaa ambao wanatakiwa. Na we kama mfugaji kwenye eneo lako la ufugaji lazima ujue ni wateja gani ambao ukiweza kufanya nao biashara watakuwa ni wateja wako wa kudumu, ili kusudi itakapofika wakati wa competition kubwa sokoni uweze kuuza bidhaa yako pasipo na changamoto yoyote. Kuna siri kadhaa ambazo wewe mfugaji unaweza ukazifuata au ukazifahamu ili zikusaidie kupata mteja kwa haraka, lakini pia kubakiza mteja kwenye biashara yako ya kuku hata kama wafugaji wengi wengine hawapati wateja. Itakusaidia sana. Na hawa ni kuku ambao tayari nishaanza kuwauza, na hawa walikuwa ni kuku kama 600 kwenye hili banda, lakini kama unavyoona ni kuku ambao wamebaki kama 250 karibia 300 hivi. Na hii ni kutokana na wateja ambao mimi ninao. Ni wateja ambao kwanza wananiamini, lakini pia ni wateja ambao hawana wasiwasi na bidhaa ambayo naizalisha, na hii inanisaidia sana. Na wewe kwenye ufugaji wako wa kuku kuna mambo madogo madogo ambayo yatakusaidia sana kuweza kuwa na mteja wa kudumu au wateja wa kudumu kulingana na bidhaa ambayo unaizalisha. Jambo la kwanza, hakikisha unazalisha bidhaa ambayo ina manufaa kwa mteja ambaye anakuja kuichukua. Na hili ni kosa kubwa sana hasa kwa wafugaji wengi kuzalisha bidhaa ambayo haiendani na soko. Na siku hizi kuna competition kubwa sana sokoni. Kuna mfugaji mwenzako ambaye anazalisha bidhaa ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo basi, kama wewe unataka kupata wateja kwa haraka, hakikisha unakuwa na bidhaa ambayo haina wasiwasi. Yaani unazalisha kuku ambao wana ubora unaotakiwa. Na hii inategemea na maeneo ambayo unaishi, na hii itakusaidia sana kuweza kumsaidia mteja kuweza kununua bidhaa ambayo unaizalisha. Lakini siri kubwa ambayo ipo kwenye bidhaa ni kwamba mteja haji kununua bidhaa ambayo unaizalisha. Anaangalia thamani ya bidhaa ambayo atainunua kwako itaenda kumletea matokeo. Kama akiona kwamba hiyo bidhaa ambayo anataka ichukue kwako haitamletea matokeo, kuna uwezekano mkubwa akanunua mara moja na kwenda jumla au asinunue kabisa. Hiyo ni siri kubwa sana. Siri ya pili, jitahidi kumfuatilia mteja baada ya kununua kuku au bidhaa kutoka kwako. Changamoto kubwa iliyopo hapa Tanzania ni kwamba anapouza bidhaa yake, anapomuuzia kuku mteja wake, basi yeye anakuwa ameshamaliza kabisa mahusiano na huyo mteja. Lakini jambo kubwa la kukumbuka ni kwamba biashara ya ufugaji wa kuku haiishii tu baada ya kuuza kuku wako, inaishia mpaka pale ambapo mteja anauza na yeye kuku wake sokoni. Kwa hiyo wewe kama mfugaji, baada ya kumuuzia mteja wako, hakikisha pia unamfuatilia kujua, je, hiyo bidhaa ambayo ameinunua imeweza kumletea matokeo au haijamletea matokeo. Lakini pia kama haijamletea matokeo, ni vitu gani ambavyo mara ya pili akija kurudi inabidi uvifanye ili kusudi mara nyingine asiende kupata changamoto kama aliyoipata sokoni. Na hapa itaambatana na kumtembelea huyo mteja wako sehemu ambapo anaiuzia hiyo bidhaa, kujua kama anaiuza pasipo changamoto yoyote, au wateja ambao anawauzia wanapata changamoto au wanampa malalamiko ya kutosha, ili kusudi mara nyingine akija kununua bidhaa yako ujue ni wapi pa kuanzia na jinsi gani mtaweza kulisolve hilo tatizo, ili kusudi yeye kama yeye aweze kufaidika na hiyo bidhaa ambayo ameichukua. Swala la tatu na la mwisho ni kwamba jenga uaminifu wa kutosha kwa mteja ambaye anakuja kununua bidhaa au kuku kwako. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa zaidi. Mfugaji anapouza bidhaa kwa mteja, basi hata uaminifu wake unaishia pale pale. Lakini kumbuka, kama wewe una mpango wa kuzalisha kuku Kwa muda mrefu, lazima uwe na uaminifu kwa wateja wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati utafika hiyo bidhaa ambayo unaizalisha kutakuwa na competition kubwa sana sokoni. Kuku watakuwa wengi sokoni kama unazalisha kuku, mayai yatakuwa mengi sana sokoni kama unazalisha mayai. Kwa hiyo kitakachokusaidia pale wewe ni kwamba kama kutakuwa na bidhaa nyingi sokoni, kitakachokusaidia wewe kwa sababu ulijenga uaminifu na mteja ambaye huwa anakuja kuchukua bidhaa yako, kuna uwezekano huyo mteja akaja kuchukua bidhaa kwako pasipo na changamoto yoyote. Na wewe kama mfugaji, hizi ni siri tatu ambazo zitakusaidia sana wewe kuweza kupata wateja kwa haraka, lakini pia kuweza kuuza bidhaa yako hata kama kuna competition kubwa ya soko, ili kusudi usipate changamoto ya uzalishaji kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hakikisha angalau ubaki na mteja mmoja ambaye ana uwezo wa kuchukua bidhaa kubwa au nyingi kwa wakati mmoja kuliko kuwa na wateja wengi ambao wana uwezo wa kuchukua bidhaa kidogo lakini ukaenda moja kwa moja. Mwisho kabisa ni kwamba naomba nikushukuru. Kama kuna kitu umejifunza unaweza ukaniandikia kwenye comment. Kama unataka kuongezea idea unaweza ukaniandikia pia kwenye comment ili kusudi tuweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku.